Tumejenga kiwanda hapo kwa fedha nyingi cha Manangwe, na kiwanda kile kitakuwa kiwanda bora ndani ya Afrika Mashariki. Thamani ya mwani itaongezeka kwa sababu tutaweza kuusarifu na hatutapeleka mwani nje ya nchi kama vile ulivyokuwa unapelekwa na makampuni mengine. Maana yake nini? Maana yake kiuchumi bei itapanda. Kwa hiyo kina mama wale ambao wanahangaika na mwani wataona ile thamani ya mwani, bei zitakuwa ziko juu, watauza kwa bei ya juu, kina mama wataendelea kunufaika. Ukiangalia Zanzibar hii, Pandani hii na maeneo mengine, hakuna pahala ambapo hakuna alama ya serikali ya awamu ya 8, na tutaendelea kuyafanya haya. Wenzetu wanapita nyumba hadi nyumba kuhamasisha watu mambo mengine. Sisi kila mwananchi anayependa maendeleo ya nchi hii, anayependa maendeleo ya vijana wetu, anayependa ustawi wa jamii ya nchi hii, ni lazima mwananchi huyo atajiunga na Chama cha Mapinduzi, atakiunga mkono Chama cha Mapinduzi, atamuunga mkono Dr. Hussein Mwinyi, atamuunga mkono Dr. Samia, si vinginevyo.
Huu utajumuisha swala la uchimbaji wa visima vipya pamoja na uzikaji wa mabomba ya inchi 8 mpaka inchi 10 ambayo ni mabomba makubwa haya, lakini pia na ujenzi wa matangi ya maji. Mradi huu pia utajumuisha katika eneo hili la Pandani. Suala la tatizo la maji, si muda mrefu mradi huu ukikamilika, uko kwenye masuala ya awali, lakini ukikamilika suala la tatizo la maji katika eneo la Pandani, na si tu katika eneo la Pandani, takriban katika maeneo mengi mradi huu utanufaisha wananchi katika eneo hili.